Mahali hapa.
Ndiyo.
Naomba Yesu tuongoze, tutie nguvu, ufungue masikio ya ndani na macho ya roho Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Tusaidie Yesu kutembea katika njia zako. Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Watazamaji, mimi naitwa Margaret Kijana chini ya mtumishi Charles Ongoro. Karibuni katika ibada ya leo tukajifunze pamoja na watumishi wenzangu. Karibuni katika ibada. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kitabu tutasoma katika waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 1. Nitasoma kwa haraka.
Mm.
Wapenzi, waraka huu ndio waraka wa pili niwaandikiao ninyi.
Mhm.
Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha.
Mm. Ndiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yes. Amina.
Tumsifu Yesu. Hapa ni waraka tunaoandikiwa.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Sisi ndio wateule wa Kristo wa sasa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunaambiwa tumepewa hili neno na tumeandikiwa waraka huu ili nia zetu safi zipate kuamshwa na Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha tusikie waraka huo unasemaje.
Mm.
Mstari wa 2, mpate kukumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu. Tumsifu Yesu. Na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaambiwa, tunakumbushwa habari zile za kwanza zilizoletwa na manabii watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Manabii watakatifu ni kina nani?
Yes.
Watumishi waliowekwa mbele yetu ndio manabii watakatifu ambao Kristo ametuletea. Tumsifu Yesu.
Ndiyo. Amina.
Unapoona mtu amesimama hapa mbele, mchukulie si yeye ananena, chukulia Yesu aliye ndani mwake, anataka kuamsha nia yako safi upya.
Amina. Amina. Ndiyo. Yes.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana kama wanadamu hufikia mahali tukajisahau kwamba tuko na wokovu, tunaanza kuenenda katika mienendo isiyompendeza Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini siku ya leo tunaamshwa nia zetu safi tena upya kwa neno la Kristo alilolitumana.
Yes. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mstari wa 3 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunaambiwa katika hizi nyakati za mwisho watakuja watu na dhihaka zao wenye kudhihaki watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni wengi sahii wanaangamia kwa manabii wa uongo, lakini ukiangalia hapo mwanzo walikuwako wateule watakatifu wa Kristo.
Ndiyo. Aha.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndivyo siku ya leo sisi tulio mahali hapa tuna neema, tunaamshwa upya zile nia zetu safi, ya kwamba hakuna kutegemea mwanadamu ila Kristo peke yake, ya kwamba hakuna kuenenda kulingana na vile mataifa wanavyoenenda, ya kwamba hakuna kufanya marembo ama vitendo visivyompendeza Kristo kama mataifa.
Mhm. Mhm. Amina. Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu. Mstari wa 8 tutaruka, inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Amina. Mhm.
Mstari wa 9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Ndiyo. Yes.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaambiwa kwamba Kristo Yesu hakawii kuitimiza ahadi yake, ahadi yake ya kutupa makao katika uzima wa milele, ahadi yake ya kwamba katika siku hii ya mwisho kuna watakatifu wake atakuja kuwachukua.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hiyo tusisahau ya kwamba ipo ahadi ambayo Kristo alituwekea.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama wengine wanavyodhani kudhania kukawia, bali kuvumilia kwenu.
Mm.
Maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu. Ukiendelea kwa mstari wa 10 mtaendelea, nasema Yesu atakuja kama mwizi ulimwenguni.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Ndiyo.
Hivyo basi tunaambiwa hapendi mtu yoyote apotee, bali waifikirie ile toba ya kweli. Tumsifu Yesu.
Ndiyo. Amina.
Siku ya leo tumekuja mahali hapa, jua kwamba si bure wewe kufika mahali hapa.
Yes.
Kuna jambo Kristo anataka ukakuweke mbegu ndani yako ili ikazae matunda yapasayo toba. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Ni Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unapoona mwenzako anapotea, usimwangalie tu, tafuta njia ya hekima ya kumfuata.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikiwa huwezi kumfuata, nenda magotini, muombe kwa Kristo. Ndio upendo huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nasema na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukiona ndani yako una upendo, mwambie Yesu akuzae tena upya katika ulimwengu wa kiroho, na upendo utajaa ndani mwako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Naye anamjua Mungu. Tumsifu Yesu. Na maana ya kwamba ukiwa na upendo ndani yako unamjua yule Mungu aketie katika kiti cha enzi.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Mstari wa 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili mstari wa 10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Tumsifu Yesu. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, si kwamba tulimjua, lakini yeye alitujua tokea tumboni mwa mama yetu, akatupenda kwa upendo wake wa kipekee, maana halinganishi.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Siku ya leo swali ni kwamba tumesahau ule upendo ambao Kristo alitupatia, tukapewa siri za ufalme wa mbinguni. Maana unaambiwa siri hiyo haikujulikana wakati huo, lakini sasa watakatifu tumefunuliwa siri hiyo. Lakini tunafikia mahali tunasahau upendo wa Kristo, tunarudia matapishi yetu, tunarudi mahali tulikotoka, tunarudia yale marembo tuliyokatazwa. Maana katika Petro nimewasomea kule, anasema ya kwamba tumekuja kuamshwa tena nia zetu safi upya, na ya kwamba lile neno la kweli na lililo safi lililohubiriwa na manabii watakatifu.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Ndiyo.
Je, inakuwaje leo tunasahau ule upendo wa Kristo wa kwanza, tunaanza kurudia uchafu wetu?
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wapendwa, tuwe makini, tutafakari upendo wa Kristo aliyetufunulia na kutuonesha. Tumsifu Yesu.
Yes. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nimekwambia siku ya leo, ukiona mwenzako anatokomea katika uovu, ukiona mwenzako anarudia ile nia chafu ya zamani ya kujificha kwa Kristo, tukiwa kanisani tu watakatifu, tukifika nyumbani tu wachafu, hiyo nia ni chafu. Tumuombe Yesu Kristo akauishe upya tena nia zetu, akazifanya kuwa safi, ili tukatembee kulingana na upendo wake na neno lake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana unaambiwa katika neno, ni wengi waliitwa, lakini ni wachache walichaguliwa. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo tumuombe Kristo tuwe mmoja wa wale aliowachagua kuufikia uzima, maana unaambiwa ni wachache waliochaguliwa.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Je, swali ni kwamba mimi na wewe tumechaguliwa na Kristo? Ukiona watu katika kusanyiko wanakimbia, ni lile neno ambalo linahubiriwa ni upanga kwao, sasa sio safi.
Amina.
Maana unaambiwa neno la msalaba kwao wao ni upuzi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuko hekaluni, lakini sio wote tumechaguliwa. Siku ya leo tumuombe Yesu auishe tena upya na nia zetu ndani mwetu, tukatafakari yaliyo juu yeye alikoketi, sio yaliyo chini katika nchi.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Na ni hayo machache, Yesu Kristo awabariki.
Amina. Pigia Yesu makofi.
Ndugu zangu, Mungu wetu anatahiri mioyo. Hahitaji kisu, bali ni moyo wako ndiye Mungu anatahiri. Kutahiriwa ni kukombolewa. Unaposoma Yeremia mlango wa 4 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba lazima tutahiriwe katika Bwana.